Uhaba wa unga wa bei nafuu unaendelea kukumba maeneo mengi humo nchini. Hii ni licha ya Rais Uhuru Kenyatta siku chache zilizopita kuafikiana na wasagaji wa unga wa mahindi kuhusu kupakia unga wa shilingi 100 kama njia ya kuwanusuru Wakenya kutokana na hali ngumu ya maisha. Hata hivyo, uhaba wa unga wa bei nafuu upo kila kona ya nchi. Wakazi wa jiji kuu Nairobi, eneo la Riruta Satellite, wasisazwe.
Tukiongea mambo ya unga, kupika ugali saa hizi tulikuwa tunauza 30, saa hii tunauza 50. Kulingana na vile unga imekuwa 200, na hii unga ya imesemekana ya 100 saa hii haipatikani. Nikaa iko juu inakuja kwa muda, ama iwe nikaa imefichwa ama nikaa hata tutuelewi.
Kwa jina naitwa Janet, mimi ni muuzaji wa hoteli. Kulingana na vile kunavyoendelea kwamba kuna unga ya 100, lakini ndio kunayo, lakini unaenda unapata siku moja, ya pili haupati.
Kilio ni kile kile eneo la Kariobangi, uhaba wa unga wa bei nafuu ukidhihirika wazi kama tunavyoelezewa na kina mama hawa.
Wanasema eti haijaisha stoko ya zamani na hawezi uza hasara. Hiyo ndio kitu yenye wanasema. Sana sana wanauza na 110, wengine 120 hivyo, lakini zinapatikana hizo.
Ni chache sana, zimeingia chache sana, si duka zote ziko nayo. Unapata pale na pale, na ni kuelezewa na watu wengine.
Eneo la Kawangware linalohifadhi wapenzi wengi wa sima pia wana hofu ya kuwa unga huo haujawafikia kikamilifu, na unapofika basi unapita mithili ya upepo na kuwafaidi wachache.
Ukienda kwa supermarket unapata hakuna, yenye iko tu ni ile ya bei ya kawaida. Ukisikia mahali fulani iko unapata ni 130 ama 120 ama 110, lakini hata hiyo ya 110 sijaona. Sasa sijui ka mahali iko ama inafikia wengine, wengine haifikii.
Nakwambia wanatukausha juu hiyo unga iko na so mbili, inafika so mbili na 10. Hiyo 100 wanasema hawaioni. Wakichukua kwa maduka wanauza so mbili. Wamepunguka, unaona hata mwariro sina mboga. Yaani si ati ni kudanganya. Mimi naona ni kama imefika, wanauza bei kali, wanaongezea bei.
Mimi nikisema hiyo unga mlituletea yenyewe ni mzuri, lakini haijafika vizuri. Mtuletee ifike mpaka kwa masinani. Yeah.
Wengi wakidokeza kuwa hata kuuona unga huo imekuwa ni kama bahati nasibu.
Mimi hiyo unga mnasema, mimi nasikia watu wanasema kuhusu unga ya 100, ati kuna unga ya 100 naonaga kwa TV. Sijaiona kitu kama hiyo. Sababu nimejaribu kuenda ma supermarket kama hapa Kawangware, nimeenda pale Quickmart, nimeenda pale hiyo supermarket iko hapo karibu hapo, nimejaribu kutembea, hakuna unga ya 100.
Mimi hiyo unga iko lakini pesa iko juu. Kwa mfano nilienda kuna wholesale ingine pale Samwest, nilienda kutafuta unga huko. Najua nilipata hiyo unga iko ndio, lakini unauziwa bell, unauziwa 1400.
Kwa hivyo mimi ile maoni yangu ningesema kuhusu mambo ya serikali hii, sababu sisi watu wengi huwa tunategemea ugali. Kama mimi huwezi niambia nikule mchele na hii kazi yangu sitatoboa. So ugali ni kitu kingine ya maana. Serikali ingeangalia upande wa hiyo unga vizuri, sababu kuna watu wengine ambao hawajapata hiyo unga. Iangalie, ishughulikie wananchi.
Wakazi hawa wanaowakilisha Wakenya wengi wanaomba usambazwaji wa unga huo udumishwe. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.